Maji safi, maji safi, kisimani. Heri,
That one also.
Maji safi,
Tutaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeshuka, tumekuja kanisani hapa.
Kweli Bwana.
Mioyo zetu zimenyenyekea mbele zako.
Kweli Bwana Yesu Kristo.
Baba, watoto wako wameimba katika unyenyekevu, wakijua ya kwamba unastahili sifa wewe.
Amina Bwana Yesu Kristo.
Bwana, kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa mahali hapa, wacha Roho wako Baba ukae juu yetu.
Amina.
Saidia mioyo zetu Nataka wakati tutakapoondoka hapa tupate furaha ndani mwetu, sababu hakuna mahali pengine tunaweza kupata furaha ila katika neno lako.
Ndiyo Bwana Yesu. Amina Bwana Yesu. Kweli Bwana. Amina Bwana Yesu.
Jalia wote ambao wameingia mahali hapa na hata na wengine ambao hawajaweza kufika lakini walikuwa wanatamani kufika, Baba, wape raha yako.
Oh. Ndiyo Bwana. Amen. Amina Bwana Yesu.
Tutakapoenda kusoma neno lako, naomba Baba utatufunulia, sababu maneno haya yalikuwa yamefungwa na mihuri saba, lakini katika wakati wa mwisho ukatumanisha mjumbe.
Kweli. Oh Bwana. Ndiyo. Amina.
Sasa leo Biblia imekuwa kitabu kipya.
Amina Bwana Yesu.
Bwana, ni asanti kwa kutusikia. Utusamee makosa zetu, tusamee maneno yetu mbaya mbaya, bali Baba utuinue.
Tusamee Bwana. Tusamee Bwana Yesu.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kweli Bwana. Amen.
Amen. Tunaweza kuketi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Natumai ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa, na kwa sababu
Ndiyo.
tunawapenda sana, hiyo ndio kwa sababu tumerudi kuja kuwasalimia. Na mnajua salamu zetu ni neno la Mungu.
Amina.
Hatuna mambo ingine zaidi ya hiyo, kwa sababu tumechelewa.
Kweli.
Nakumbuka Paulo katika wakati wake alisema tumechelewa sana. Itakuwaje sisi watu wa rika ya mwisho? Bwana sio sana.
Amen.
Paulo aliona tumechelewa na miaka imepita, miaka nyingi sana. Itakuwaje na sisi? Nataka niseme wandugu na wadada, tumechelewa.
Kweli.
Kila mtu ashike mikoba yake, gari ya kusafiria ishakuwa tayari.
Kweli Bwana.
Bwana sio sana. Ili twende wapi? Twende nyumbani. Hapa sio kwetu.
Amina.
Ukidhani hapa ni kwenu, na kuambia hapa sio kwetu.
Amina.
Tukaambia tusiweke hazina nyingi hapa kwa sababu yatapotea tu.
Hapa. Ndio.
Magufuli aliweka hazina, yamepotea. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Sisi tumefundishwa kwamba tuweke hazina yetu wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo ni mwenye furaha sana asubuhi ya leo, licha ya kwamba naomba msamaha tumechelewa. Ilikuwa ya kwamba mimi niwe mwenye mfano bora. Bwana yetu asifiwe sana. Sisi watumishi wa Mungu lazima tuwe wenye mfano bora. Sisi ndio tungefika hapa saa 12 kwa sababu nyinyi ndio mabosi yetu. Bila nyinyi sisi tutasema nini? Ndugu yangu, elewa, bila hawa wewe sio kitu.
Ndio. Ndio.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi ni watumishi. Sio ndio tafsiri ya mhubiri? Mhubiri ni mtumishi. Nyinyi ndio mabo. Unaonaje unapokaa na kukula tu? Bwana yetu asifiwe sana.
Ni bosi, ni bosi.
Kuna ndugu yetu hapa alihubiri mahali fulani mpaka akaisha, akachoka.
Ndio.
Mabosi wanasema endelea, si tulikutuma. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jamani, mimi ni ndugu wenu, wale waliokuwa hapa, pengine kama kuna mgeni, naitwa ndugu Steven Chemaswet. Mimi nishakuwa mwenyeji hapa Tanzania, na mara nyingi mnaona naanza sina uoga, mimi sio mgeni.
Sawa.
Shida yenu ni ya kwamba mmeweka mapicha zangu hapa. Hizi zote ni picha ya Bwana wangu. Kwa hivyo hapa ni kwetu.
Amina. Ndio.
Bwana wetu asifiwe sana. Pengine wewe ndio utakuwa mgeni leo, lakini hapa ni kwetu.
Ni kweli.
Bwana wetu asifiwe sana. Mahali popote nuru ya wakati wa jioni inatangazwa, hapo ni kwetu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, kwa sababu ya muda, si tuko wahubiri watatu hapa. Nafikiri wenyewe tutalegeza legeza, kama itakuwa vipindi viwili tutafanya iwe tatu, kwa namna tutajua. Bwana wetu asifiwe sana. Sababu angalau msikie hawa wahubiri. Sisi tunatofautiana katika huduma.
Sawa.
Kuna huduma iliyo kuu ni huduma ya uombezi. Bwana wetu asifiwe sana. Najua ndugu wengi wanasema hiyo sio kuu, lakini bila hiyo hamtakuwa na watu. Mtahangaika tu, kwa sababu usipokuwa na kitu zaidi ya watu wengine, nani atakuja hapa? Kwa hivyo tukiwa na vipawa kanisani, watu watakimbilia hizo vipawa. Wakishafika hapa, basi tuwape nini? Neno. Lakini kama hauna kitu, tutakuja kufanya nini? Moto haujawashwa, hakuna moshi mahali.
Sawa.
Kwani hata mbwa itafika hapa? Mbwa inaangalia boma ambayo moshi iko.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo moshi ni nini? Moshi ni nguvu ambayo mko nayo.
Ndio.
Mna nini mkononi?
Bwana wetu asifiwe sana. Nashangaa watumishi wa Mungu sana wanaokwenda na kuhubiri Injili na kusema tumepita, sisi ni watu wa kilele. Mtu hana nguvu.
Ni kweli.
Bwana wetu asifiwe sana. Hakuna mtu atakufuata. Tunahitaji nguvu za Bwana ziwe katikati mwetu. Musa akaambia Mungu, sasa unanituma, watajuaje umenituma? Hata leo vile Mungu amenituma hapa, watajuaje hawa watu ya kwamba umenituma? Mpaka Mungu awache alama, ili tutakapoondoka msema hakika wao walikuwa watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Bwana wetu asifiwe sana. Utumishi lazima idhibitike. Kwa hivyo jamani, ni ndugu wenu ndugu Steven Chemaswet. Tumekuwa Bwanga hapa juzi na mkutano uliokuwa mrefu, natumai mlialikwa nyote, lakini hamkufika. Bwana wetu asifiwe sana. Wakati mwingine mkialikwa muondoke, haujui kile tutahubiri hapa leo sio kile tulihubiri huko. Yanatofautiana kwa sababu Mungu ana neema kwa kila mahali. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa sababu ya muda tulikuwa na hadithi nyingi ya kueleza safari zetu vile imekuwa, lakini mwisho tumekuwa wapi? Tumekuwa kule Ngote, kule vijijini kabisa. Bwana wetu asifiwe sana. Tulikuwa na mzigo kubwa, mateso mengi, lakini kwa ajili ya bibi harusi. Furaha yetu tu ilikuwa kwa sababu wana wa Mungu walikuwa huko. Tena ni wazuri. Wale watu ni wazuri. Bwana wetu asifiwe sana.
Haleluya.
Hawakai kwa viti kama nyinyi. Wadada wanakaa wapi? Chini. Wazuri. Wakipiga amina unasikia tu kupasuka. Sijui mtafika hapo ninyi. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo tulikuwa nao kule vijijini, na Branham alisema lazima tuende huko. Huduma ya kila mhubiri lazima ijaribiwe wapi? Vijijini. Kama huwezi kufika huko na Bwana ana mke yake huko, sawa sawa. Bwana ana mke wake wapi? Huko. Na sisi zote tulitoka vijijini. Mimi siogopi, nilikuwa juzi Dar es Salaam nikawaambia Bwana, hata mfanye nini, hawa watu wote ambao mko nao katika makanisa yenu wametoka kwetu. Ni sisi ndio tuliwabatiza. Sasa nyinyi mnawakusanya tu Dar es Salaam, mnawakusanya tu wakitoka mkoa hiyo, wakitoka mkoa hiyo, tunatafuta wenyewe kanisa. Si ya kwamba wanabatiza watu wale wale. Wanapata watu walio tayari. Kwa hivyo nikawaambia jamani, tukishawapa watu hata sisi mtualike huko. Unajua wanasema sisi wahubiri wa vijijini hatuna neno. Bwana yetu asifiwe sana. Neno linapatikana vijijini. Muelewe hivyo. Bwana wetu aliishi vijijini.
Ndio.
Hakukutana na Pilato mpaka siku ya hukumu. Bwana wetu asifiwe sana. Sisi ni watu wa vijijini. Naambianga watu wa mjini, kaa ikifika muda fulani enda vijijini ukasafishwe.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana. Ukasafishwe. Uje usikie watu wanaimba, watu ambao wamempenda Mungu, watu ambao dunia imewadhulumu. Enda pale ukajifunze, halafu rudi Dar es Salaam. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, nisiende kwa hiyo kisirani, wacha aende hivyo tu. Bwana yetu asifiwe sana. Nina jambo kidogo tunataka tushiriki kwa sababu muda ni mchache, lakini najua ya kwamba ndugu wetu utaandaa mazingira mengine.
Amen.
Kila sisi tumekuwa katika tunahitaji advertisement, naitwaje ndugu? Tumekuwa katika matangazo. Sasa matangazo tukimaliza, ndugu yangu Deus, ni wewe sasa kualika hiyo bidhaa ije uze. Siko hivyo? Sasa kwa hivyo nitarudi Kenya. Basi unafanya rasmi ya kwamba nataka wageni wangu wiki moja wakae na hawa wapenzi. Tuna maneno mingi ya kuambia hawa watu ili wajitayarishe kwa ajili ya kwenda. Bwana anasema waambiwe, kwa sababu hii safari imekumbwa na mambo mengi. Hata tulivyo hivi sasa, wahubiri wengi wa uongo wamejaa mpaka kwa ujumbe. Kama bado unafikiri ujumbe, tuna madhehebu hapa ndani ya ujumbe. Tunahitaji huduma tano halisi walirejeshe neno hili. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini nabii anasema itakuwa ngumu sana. Lakini itakuwa ngumu, lakini nabii anasema hata ikiwa ngumu, wacha isikike ya kwamba sauti yangu ilisema hiyo kitu lazima ikae namna hii. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, tunawapenda.
Na najua mlitupenda. Mmetusamehe kwa kuchelewa? Mabosi yetu mmetusamehe jamani.
Amina.
Msitushtaki kwa huyo bwana. Msitushtaki, mwambie tu msamehe. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tuanze ujumbe.
Amen.
Nina ujumbe tu mdogo, mzigo ambayo Bwana aliweka ndani mwangu.
Amina.
Sababu napoona bibi harusi naona wanateseka.
Sawa. Tunateseka.
Na kama una huruma, jali wenzako. Bwana wetu asifiwe sana.
Ndio.
Kuna kitu iliniingia ndani mwangu ya kusema jamani, lazima wana wa Mungu wajue kitu gani Mungu anafanya wakati hii. Tusiende kama watu wa Pentekoste, kama madhehebu, hawajui chochote. Hawajui ni wakati gani tunamoishi. Ndipo nabii akahubiri ujumbe, anasema tambua siku na ujumbe wake.
Ya.
Mm.
Ujumbe wa leo lazima tujue ni nini.
Naam.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamechanganyisha watu.
Sawa.
Mpaka sasa ukienda kuona makanisa ya ujumbe imekuwa pango ya wanyang'anyi tena.
Kabisa.
Na kukua makanisa za watu. Mtu anasanya watu wanakuwa mali yake. Sisi sio mali yenu watumishi, sisi ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ndio kwa sababu tumekuja hapa, tunawahubiria, tunawaacha. Hatuwafanyi kuwa mali yetu. Nyinyi tayari mlikuwa mmenunuliwa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nina mzigo ndani mwangu, kuna ujumbe. Kwa sababu ya muda nitasema kidogo ya kwamba nafikiri wakati ule pia nilikuwa nanenea kidogo ya kwamba jamani, ujumbe wakati wa ujioni ni urejesho,
Naam.
Ndio.
Ndio.
kwa sababu Mungu anasema hataanzisha kanisa lingine.
Sawa.
Akianzisha kanisa lingine, basi yeye sio Mungu, yeye ni mtu wa kujifunza.
Sawa.
Kile Mungu alianzisha ni kamili.
Kile kile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwambia Adamu na mke wake, msile kutoka kwa mti huu, siku mtakula mtakufa.
Sawa. Ndio.
Adamu alifikiria ni mchezo, ya kwamba baba atanisamea, kwanza mimi ni peke yangu, atalia. Yeye sio kama baba wa kawaida na mama wa kawaida. Mama wa kawaida kama mtoto ni mmoja, si utambembeleza?
Ndio.
Anaiba, unasema mwacheni tu, acha tumchinje, sasa mwacheni tu. Lakini sio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile Adamu alipokosea mpaka leo uzao wa Adamu wanafanyaje? Wanakufa. Kwa hivyo lazima tumuelewe Mungu. Tumuelewe Mungu ili tumfike kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumuelewe kabisa. Mungu hana urafiki wa kudumu.
Ndio.
Itategemea vile wewe utajiendesha kwake.
Ndio.
Hana urafiki ya kudumu na hana uadui wa kufanyaje?
Wa kudumu.
Kazi iko kwako, jinsi unavyoenda mbele zake,
Ndio.
jinsi unavyompenda, jinsi unavyokuja hapa kanisani uweponi mwake,
Mm.
jinsi unavyodhamini watoto wake wengine.
Ndio. Naam.
Mungu anatuangalia tu, hasemi, anaangalia na anakujua ndugu yangu, anakujua dada yangu.
Kweli Bwana. Amen. Kweli Bwana Yesu.
Hakuna kitu utaficha.
Ndio.
Kwa hivyo tuenende vizuri mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu.
Amen.
Kuna wimbo tulikuwa tunaimba brother kwa Kiingereza, sijui kwa Kiswahili mmetunga. There is an eye watching you, watching you.
Mm.
Hiyo wimbo iko kwa Kiswahili?
Hatuna.
Watching you, ya kwamba kuna jicho inakuangalia.
Ninakuangalia. Ndio, ndio.
Hiyo jicho kuu. Hiyo wimbo nasema hiyo jicho kuu inatuangalia sisi zote.
Kweli Bwana. Ndio.
Ndio unaona dada yangu, ndugu yangu, usipoelewa neema ni nini, kuna watu wamefika mahali wanaona sio neema, sisi tushaingia. Nataka nikuambie, tunaishi katika neema ya Mungu.
Amina. Naam.
Hakuna siku sheria iliweza kufaulisha watu. Amri kumi haikusaidia wana wa Israeli ili waangamize. Ni neema tu tangu mwisho. Neema ya mpendwa Bwana wetu Yesu. Kwa hivyo jamani, wadada, tuishini wapendwa wa Bwana.
Ndio.
Mwangalie Mambo yote ambayo Bwana anataka mfanye, fanyeni.
Hiyo ni kweli.
Akisema msikose ibada nyumbani, msikose ushirika, kila mmoja hawe na ile jambo la kuwazawaza kila wakati ya kwamba Bwana ako karibu na Bwana anashuka.
Amina.
Nabii akasema tufanyaje? Tumuongoje kana kwamba anakuja sasa hivi, licha ya kwamba tutafanya kazi yetu kana kwamba tuna miaka karibu 1000, lakini tumuongoje leo. Yawezekana iwe yawe nini, mambo haya yatendeke leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Kwa hivyo jamani, tumekuja kuwatia nguvu, sio ya kwamba tuna habari mapya, tunakuja kuwatia nguvu ya kwamba jamani, muweni na nguvu, kwa sababu nabii anasema tusipokuwa na nguvu hatutanyakuliwa.
Haleluya. Ndio.
Kutakuwa na nguvu ambao Mungu ataiona ndani mwetu.
Sawa.
Baada ya kuona jambo hilo ndani mwetu, ataongeza tena ujazo kamili wa Roho Mtakatifu. Unajua mpaka sasa tumepewa Roho Mtakatifu nusu. Wakati tutakapojaziwa ijae, tunaenda wapi? Tunaelekea nyumbani.
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, sijui niendaje, wacha tusimame tusome neno kwa sababu sina muda hapa. Tutasoma kitabu cha Yoeli na ningependa msizoee kitabu hicho, naisoma sana. Nawaambia ndio ujumbe wote.
Naam.
Bwana anang'ang'ania kurudisha kanisa lake. Alikuwa na kanisa kamili, alikuwa na watu aliyewaumba kamili. Mungu alipoumba Adamu, Adamu alikuwa kamili. Adamu aliishi maisha ya ajabu, ndugu yangu. Angeamuru chochote. Mwenyewe kapoteza. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo ujumbe wa urejesho ndio tunaongelea, na nataka munifuatilie vizuri, muelewe ni kitu gani Mungu anafanya. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wote ni urejesho.
Ndio.
Sisi hatuendelei, ulimwengu wanaendelea, Tanzania inaendelea, lakini neno la Mungu haliendelei. Madhehebu wanafanyaje? Wanaendelea. Hiyo ndio kwa sababu wamefika sasa mahali wanawake wanafanya nini? Wanahubiri. Wao wanaendelea, sisi hatuendelee. Sisi tunarudi kinyume kinyume nyume.
Amen.
Nataka muelewe jambo hilo kwa sababu huwezi kujua mambo ya Mungu. Naweza kuwa tunaongea mwisho. Kwani tunaogopa nini? Kuna watu hawataki waongelee kifo. Kifo ipo na kunyakuliwa ipo. Hiyo nyumba ambayo umejenga mzuri utaiacha tu.
Ndio.
Nikisema hivi mwingine mmoja nilikuwa naimba wimbo moja, brother akakasirika sana. Kaambia tutaiacha dunia hii, tutaiacha na manyumba yetu, tutaiacha na mwili huu, siku moja nitaiacha. Oh, dunia. Imba ukimaanisha nitaiacha. Oh, ulimwengu. Oh, nitaiacha. Msimalize muda wangu. Kama ningekuwa na siku tatu tungeimba.
Sawa.
Bwana wetu asifiwe sana. Hii dunia tutaiacha. Upende usipende, dada yangu, usiweke nguvu yako hapa. Tunaiacha na hatutaogopa. Hata kama leo tutaiacha, tutaiacha tu.
Ni kweli.
Nabii alisema nataka siku hiyo ikifika niwe na ujasiri wa kutosha kuiacha dunia hii.
Amen. Ndio.
Siwezi kuwa mimi kama kina Magufuli walikuwa wanalia kwamba nitawachaje utawala, nitawachaje hili, wakakimbishwa wapi? Nairobi, sijui wapi. Sisi tuwe tayari kuiacha.
Amina.
Hapa sio kwetu. Tuna majumba za kifalme kule juu.
Amina.
Macho yetu ya imani imefanyaje?
Ametazama kule juu. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Sijui kwa nini Brother Matthew unaanza kuongea hivyo.
Inawezekana nakaribia kuondoka, la mtasema ndugu mwenyewe alikuwa amewahi kusema sema hivi.
Oh,
Ndio.
Kwani nifanye nini hapa? Shida tu,
ni kweli. Shida.
Ndio.
shida
Shida.
Kubwa.
Hey.
hiyo. Raha umepata kidogo, hiyo itaisha.
Eh?
Solomoni alisema kila kitu ambacho kiko duniani ni upatili tu.
Ubatili.
Kuna kitu, jengo nzuri ni upatili tu, mke mzuri ni upatili tu.
Ndio. Amina.
Wale wenye hekima wanasema hivi.
Oh, Bwana.
Bwana wetu asifiwe sana. Wacha tusome kitabu cha Yoeli hapa. Joel. Yoeli 1, mlango ni wa 1 mstari kuanzia 1 hapo nitalisoma. Neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za mababa zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Wawaambie nini? Yaliyosazwa na tunudu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na nini? Na madumadu.
Madu.
Yoeli 2:25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunudu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe.
Amen.
Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Tunaweza kuketi.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu Deus, mzigo nilio naye ndio hiyo. Mkinipumzisha nitafurahi. Kama kanisa hili litakubali kurudi kwa Bwana, nitafurahi.
Mm. Ndio. Ndio.
Bwana wetu asifiwe sana. Nitafurahi sababu nitajua ya kwamba nitapata taji kwa kazi ambayo nimefanya.
Eh.
Kila mwalimu katika haya mashule za kibinadamu unapata ya kwamba wanashindania kazi zao. Alafu utapata mwalimu anapewa nini? Anapewa zawadi kwa ajili ya somo ambalo anafundisha.
Ndio. Miaka
Kama watoto watapita katika hiyo somo.
sio somo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mishonari na nina huduma Mungu amenipa.
Mm.
Nimepewa huduma sio kwa kujisifu, nimepewa huduma kama ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna uwezo ambao tumepewa na Bwana wa kuweka kanisa katika utaratibu.
Ndio.
Sio huduma zote zinaweka kanisa katika utaratibu. Huduma hizi ni tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapata watu wanasema tunapenda ndugu fulani, hatupendi ndugu fulani.
Mm. Sawa.
Sasa unapofanya hivyo unakosa huduma.
Mm.
Huduma hizi hazifanani.
Amina.
Kila mmoja ana ujuzi wake wa kufanya kazi. Hata ukienda katika hospitali hizi, tumepita hapo hospitali saa hizi tu, unapata kuona ya kwamba kuna madaktari wa viwango tofauti tofauti, na wote wanahitajika katika hiyo hospitali.
Eh. Tofauti. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo natangulia kusema mapema, mimi ni daktari wa kupanguza vidonda.
Amen. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Panguza tu vidonda vidonda. Kuna wale wanaopasua, wanararua mtu tumbo na kuchukua vienda na kutoa nje na kurudisha.
Sawa. Sawa.
Mimi sijafika huko.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kazi yangu rahisi kuwaona tu, naona nywele zenu, naona vile mnatembea barabarani, naona ndugu vile unavyomlea mke wako, unampenda kwa kiwango gani.
Sawa. Sawa.
Lugha yangu ni ya rahisi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Ndio.
Na kwa sababu ni lugha ya rahisi, watu huidharau, lakini nataka niwaambie hiyo ndio msingi inayobeba kila kitu.
Amina.
Bwana Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuunga jambo hilo, nataka ndugu wangu nisomee ujumbe huu moja hapa. Ndugu Deus, najua ama ndugu nani hawa karibu karibu. Bwana wetu asifiwe sana. Iko katika Kiingereza. Inasema nini ujumbe huu hapa? Bwana wetu asifiwe sana. Kuna watu wanasema, ndugu, mbona unahubiri ujumbe ya chini namna hiyo sana? Tuone mjumbe wetu anasema nini hapa.
Sawa.
Bwana wetu asifiwe sana. Haya, inaanza kwa namna hiyo. Ujumbe inaitwa God's Only Provided Place of Worship. Brother Ibra, God's Only Provided Place of Worship.
Mahali pekee alipopatoa Mungu kwa ajili ya kuabudu.
Ilihubiriwa mwezi wa 15, mwezi wa 11 tarehe 28.
Mahali pekee palipowekwa na Mungu pa kuabudu, 65 11 28 asubuhi.
Unataka utatusomea ama mimi nisome? You say, okay.
Paragraph
Unaweza kupata paragraph 92, 98, 97.
97.
Wacha tuanzie 96. Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa mnifahamu. Bwana wetu asifiwe sana. Na Brother Deus, hivyo ndivyo vile mimi nilivyo na ninachukiwa sana.
Sawa.
Kwa sababu unajua ukiguza maisha ya mtu lazima uchukiwe.
Mm. Ni kweli.
Lakini ukiambia wadada tunaenda mbinguni, nyinyi ni wateule wa Mungu, nyinyi ni wale wajuri wa Mungu,
Sawa. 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 Eh.
hata samaki utakula siku hiyo.
Sawa. Ni hivyo kabisa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ah.
Umwambie dada heshimu mume wake, mwambie kama uheshimu mume wako huendi mbinguni.
Eh. Eh?
Huyu asije hata kwako. Sasa huyu anakudanganya, mimi ndio nakuponya.
Ndio.
Mimi nakuambia mambo ambayo lazima ufanye ili siku moja uingie.
Ndio. Na mimi nataka kuingia.
Siku hizi tunawahubiri, sijui Tanzania, mimi sijui Kenya, ndugu yangu.
Mm?
Wahubiri wanaingia hapa ni Kiingereza tu. Tulikuwa umilele, unaona wadada, tulikuwa hapa tukasongeshwa.
Eh, kazi.
Hata wakati Ibrahimu alitembelewa tulikuwa ndani ya Mungu.
Ndio.
Wewe ulikuwa na Mungu ndugu, na ulipiga mke wako jana.
Eh.
Ulikuwa na Mungu wako.
Hamna. Hamna.
Utasaidika mpaka sisi tuje tukwambie ndugu, kama bado unapiga mke wako basi hakuna, hujawahi kuwekwa huko tangu.
Eh. Mm. Kabisa.
Acha kutuambia hapa. Lakini si ya kwamba nawapinga wale wakikuja kwa zamu yao waseme tulikuwa huko, hamna shida.
Ah ah. Sawa.
Wasema mambo haya,
Sawa. Sawa.
tulikuwa kwa Yesu ndani alipodungwa mbavu hapa tukatoka.
Ndio. Ndio. Amina. Ehe.
Na tulikuwa na Mungu. Tulikuwa na Mungu, tuko umileleni. Mpaka wakasema sasa tuko umileleni, wakasema hata ubatizo hakuna haja.
Eti kweli.
Ndio.
Mambo yamejaa dada zangu, lakini nataka tu kuwarahisishia.
Sawa.
Sababu inaweza kuondoka na nisirudi tena.
Ni kweli.
Na wapa tu ufahamu ya barabara.
Sawa.
Nilikuwa nikifundisha kanisa kule Gote ya kwamba jamani, dereva afundishwi kwenda mahali, anafundishwa maelekezo ya barabara.
Ndio. Sawa.
Unafundishwa tu haya. Ukishamaliza unapewa leseni yako, tajiri atakutuma na gari, enda Kampala.
Ya.
Huwezi kusema sijawahi kufika huko. Wewe sio dereva.
Ndio. Ndio.
Dereva alisa anasema nina ramani zote na ninajua alama za barabara.
Zote.
Anaondoka moja kwa moja, kesho utasikia nimefika na Kampala salama, nimepakia, anarudi. Kwa hivyo ni mzuri watu wajue mbinu za safari hii, ili kwa njia hiyo mtajua wahubiri wa uongo na wahubiri wa ukweli. Bwana wetu asifiwe sana. Ndugu yangu Ibra, unaweza kusoma 96?
96.
96.
Kwamba kila yodi ndogo, kila kitu huna budi kuwa mwaminifu kwake.
Ndio? Ndio? Mnasikia jamani? Kila yodi ndogo, kila kitu ambacho kiko katika neno la Mungu, huna budi kuwa mwaminifu.
Mm. Kweli Bwana.
Kwa hicho.
Tusaidie Bwana.
Endelea ndugu yangu.
Daima ni maskini ule mzabibu mdogo, Maskini mbweha mdogo anayeuharibu mzabibu.
Ndio? Kitu kidogo hii ambayo unaona ni kidogo, unaona hii haitasumbua sana. Wahubiri wengi wanasema hivyo. Kuna ndugu wetu Masitu wakati fulani anataka kuombea dada, amekuja ni muhitaji, anataka aombewe.
Mm.
Mtumishi wa Mungu anaambia enda fumua hizo nywele. Anasema hapana, we omba tu. Kwani wewe unaenda kwa daktari na hutaki kutii mambo ya daktari?
Mm. Eti.
Na wakati unaenda kwa mganga wanakuambia vua nguo yote, unavua.
Sawa. Ndio.
Kufika kwa Mungu, neno la Mungu, unakuwa mgaidi.
Mm. Eti.
Daktari akishakwambia jambo, ifuatilie.
Ndio.
Anawezekana kuna vile ameambiwa.
Ndio. Amina.
Bwana sio sana. Hatua omba tu hivi. Omba tu hivi. Yeye amekuambia kwa sababu mimi ni mganga pia wa kimbinguni. Na masharti yangu ndio haya.
Sawa. Sawa.
Unataka kupona? Basi fuata masharti yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu endelea.
Si yale mambo makubwa unayofanya, ni yale mambo madogo madogo unayoyaacha.
Haya.
Kumbuka, mnyororo una nguvu nyingi zaidi tu kwenye kiungo chake kilicho dhaifu kuliko vyote.
Ndio. Ndio.
Heri wale wanaotii amri zote za Mungu.
Amina. Amina. Endelea ndugu.
Heri wale wanaotii amri zote za Mungu wapate kuwa na haki ya kuingia ndani. Fanya yote aliyosema Mungu, nalo lilisema wanawake wawe na nywele ndefu.
Ndio.
Ndio.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kutoa hiyo ndogo yenye watu wanadharau. Unajua kule Amerikani hawana tabia ya kushuka nywele wala wana tabia ya kukata nywele.
Sawa.
Yeah.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hiyo wanakata nywele kama vile wanawake wa Kiganda wanakata, si ndio?
Yes.
Niko na ubiri.
Mm.
Mwanamke hapaswi kufanyaje?
Ndio.
Hiyo ndio vazi uliyopewa na Mungu.
Amina.
Hiyo ndio kitu inakutofautisha na nani? Na mwanamume.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu yani sasa. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wazungu walikuwa na shida ya kukata nini? Nywele.
Nywele.
Kwa hivyo nabii alipoona anaambia jamani, hayo mambo unayoona madogo, ati ndugu sasa hata nywele inahusu nini? Si bora mimi naenda kanisani tena mimi naimba kwa kwaya.
Yes.
Mimi huyu tena ndio msaidizi wa karibu wa mchungaji.
Mm.
Hata senti zangu nyingi za kikoba ndio nampatia mchungaji.
Mm.
Na unapuuza kutunza nywele yako.
Ndio.
Endelea ndugu yangu.
Mnasema mtu fulani aliniambia si muda mrefu uliopita, kasema mimi sihubiri dini ya utakatifu wa mambo ya kuonekana kwa nje.
Hebu sikieni sasa.
Nikasema basi huihubiri Injili.
Haya.
Naam.
Naam.
Bwana wetu asifiwe sana. Wadada, yaani unajua utanichukia wakati naongelea mavazi yenu.
Sawa.
Utanichukia. Kuna wandugu watatoka Nairobi, Dar es Salaam wanafika hapa, wanasema leo nataka kuwafundisha kuhusu milele.
Sawa. Sawa.
Jinsi umilele ulianza.
Sawa.
Unasikia wadada wanapiga makofi. Hawatakuza mambo yetu. Shemasi tu aende, huyo ndugu Chema aende tu. Na mimi ndio dawa.
Sawa.
Wanaitwa sio sawa?
Ndio.
Mwalimu mkali shuleni anamfanya mtoto apite nini?
Mtihani.
Sawa.
Kwa hivyo jamani, mnipendeni tu.
Haleluya.
Nitaguza nywele zenu, nitaguza rinda zenu, nitaguza maisha yenu nyumbani.
Magauni.
Ndio.
Nitakuchunguza ndugu, unapeleka unga nyumbani.
Sawa.
Nitakuchunguza chunguza tu. Na nimalize huduma yangu.
Amina. Ndio.
Anaitwa sio sawa?
Amina.
Niwaachie wale wa kuwapeleka mbinguni. Mimi sipeleki mtu mbinguni. Nikupeleke mbinguni kwani mimi nina mbingu? Ni neno, neno ndio itakupeleka wapi?
Mbinguni. Amina. Ndio.
Hebu rudia hapo tu ya kwamba mtu fulani.
Mnasema mtu fulani aliniambia si muda mrefu uliopita, kasema mimi sihubiri dini ya utakatifu wa mambo ya kuonekana kwa nje. Nikasema basi huihubiri Injili.
Amen.
Naam.
Mnasikia watumishi wa Mungu? Kama kwa huduma yako Huwezi kusaidia hawa watu. Wana shida.
Naam.
Hawa wana shida.
Nyingi, nyingi.
Utapata kuna dada hapa anamtolea mume wake macho hivi.
Yes.
Kama usipohubiri ya kwamba dada, kama unamtolea mume wako macho hivi, hauendi mbinguni. Wewe unaongelea umilele, utaua hii watu.
Ndio.
Waambie hiyo macho makubwa makubwa hiyo mtoto wako.
Ndio. Ndio.
Unajua nasema jambo hili kwa kusikitika sana. Sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni mamishonari.
Ndio.
Tunakutana na maswali mengi.
Mengi mazito.
Tunakutana na mahitaji mengi.
Oh. Amina.
Juzi nilikuwa kule Ngote nikasema jamani, nilihisi kabisa kumbe hii dunia sio mahali pazuri.
Ndio.
Heri tu Mungu aje atuchukue tu.
Kweli.
Oh.
Sababu madada zangu wanateseka, wandugu zangu wanateseka. Unaweza kuta ndugu, dada anatoka anawacha ndugu kwa boma na mtoto mdogo bwana.
Anamwachia mdogo.
Kweli nyumbani anaenda kwao, ati huyu ndugu, jamani dadangu, kweli umefika hapa?
Ametoroka ameenda.
Yaani ndugu sasa ndiye anafanya nini?
Anamtawaza mtoto.
Anamtawaza mtoto jamani. Dada yangu, na unajisikia uko salama sana. Unawacha tu mume wako unamtesa, na watoto mlizaa kwa furaha nyinyi watu wangapi?
Eti wawili.
Sasa leo unamwachia mtoto mdogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msicheze na watoto wa Mungu.
Amen.
Wewe ulibahatika ukaoleka na mwana mfalme.
Ndio.
Huyu ni mwana mfalme.
Ndio.
Baba yake ni mkuu sana.
Ndio.
Amen.
Unapokaa naye jua ya kwamba umeoleka na mwana nani?
Mfalme.
Na hivyo hivyo nyinyi wandugu, jua huyu binti ni binti wa mfalme.
Ndio.
Hebu jaribu kuwaza kama ungefaulu kuoa binti ya Magufuli.
Sawa.
Yaani ungemchukuaje? Na Magufuli amekufa.
Hey.
Ungemchukuaje ndugu yangu? Si hata ungemfanyia hivi. Sasa huyu ni zaidi ya huyu.
Amina.
Na hivyo hivyo dada huyu ambao umempata, dada yangu.
Ndio.
Zaidi ya Magufuli.
Dada yangu, kuna wanaume hapa nje ambao wangetoshana kukuoa wewe.
Sawa.
Kama unadharau hawa ndugu, kuna watu hapa nje wangekufanyia yenye itakutosha.
Ndio. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishapata mume mzuri, shukuru Mungu.
Amen.
Inua mkono, asante Mungu. Asante Mungu kwa kunipa mume.
Hallelujah.
Asante Mungu. Na usilinganishe mume wako na mume mwingine. Ni dhambi. Unajua siku hizi watu wa ujumbe wanafikiri neno la Mungu limebadilika.
Ndio.
Neno la Mungu limebadilika.
Sawa.
Bado linasema usitamani mali ya jirani yako.
Jirani yako.
Bado iko hivyo tu.
Ndio kabisa.
Amen.
Napata dada anasema, kumbe ningeoleka na ndugu fulani. Kafiri kabisa.
Ndio. Ndio.
Wateseka hapa, sikuli hichi, sikuli hichi, sili hichi, sili hichi. Mtanisamehe kwa Kiswahili kidogo na jaribu.
Iko sawa.
Sisi tunanunua Kiswahili.
Sawa.
Tanzania ni lugha ya sisi tunanunua tu kwa hela.
Jamani. Nasomea.
Yaani si ndio kununua?
Eh.
Sababu sisi kule nyumbani tunanena lugha za mama zetu. Lakini Tanzania kila mahali, kila mtu ni Mswahili, kila mtu ni mpaka vijijini huko unaona anapepeta Kiswahili tu. Lugha ya mama.
Ndio.
Sisi tunainunua tu. Sasa kwa hivyo ukiona nikipiga mtaro kidogo usijali.
Haina shida. Haleluya.
Sema tu vile Mtanzania anasema haina shida.
Haina shida.
Sawa sawa. Bwana wetu asifiwe sana. Dada ujue huyo ni mwanamfalme. Na ndugu ujue huyo ni binti wa, elewa jambo hilo. Kwa sababu ukimkosea Mungu atakasirika. Lazima uchunge jambo hilo sana. Na wewe dada pia fanya hivyo. Umwachie ndugu mtoto mdogo, hatuna hasira. Hiyo ni kumaanisha hukukuwa kwa Mungu tangu. Ndugu anahangaika na mtoto ndugu yangu. Kweli hiyo maneno hiyo nitasema ndugu yangu.
Ndio.
Hiyo mimi nasema sikubaliani nayo.
Sawa.
Kwani wewe ni malaika kutoka wapi? Umebahatika tu umeoleka na mwana wa mfalme, hana maneno.
Naam. Hana mengi ya.
Anakupenda tu, anakuvumilia.
Amen. Amen.
Hata amefika kiwango anakupasulia kuni. Sasa unageuka unataka kumsukuma sasa kabisa.
Mm.
Nikisema wewe mama yako ni mchawi usikasirike.
Mm.
Mama yake ni mchawi. Kwa hivyo anakuja kuroga watu. Samahani kwa hiyo jamani.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Sawa.
Dada, ulitaka tuhubiri nini? Niko kuhubiri.
Ni huko.
Niko kuhubiri. Kwani unafikiri kuhubiri ni nini?
Ni hivyo.
Si nitangulia kuambia kwamba mimi ni mtu wa kuangalia maisha ya watu kama inastahili Injili ama hapana.
Ni kweli. Ndiyo anakusudia.
Kuna wale watakuja kuwaambia jinsi ulimwengu uliumbwa, jinsi ulimwengu una dhamana kiasi fulani.
Mm.
Wafanya kazi yao, mimi nafanya yangu, napanguza vidonda.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nimeajiriwa na serikali, nimeajiriwa na Yesu.
Amen. Sawa.
Nafanya kazi yangu. Sina haja ndugu yangu Ibra, mimi sitaingia katika ulindi wa ujumbe. Sina neema ya kuingia huko.
Sawa.
Mimi natembelea juu tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na siwalaumu, kuna wandugu hapa wanaingia ndani na ninatembea na ni marafiki zangu.
Lakini
Amen.
Hatujakosana barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo brother Deu, sisi ni watu wa kupigwa mawe na tumekubali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumepata kuona, niliwaongea jambo ile ya kwamba kama huwezi kuhubiri maneno hayo madogo madogo, hautakuwa unahubiri Injili.
Sawa.
Manyumba haya yana shida
Kubwa, kubwa, kubwa.
mpaka tuifuate. Juzi tulikuwa na mkutano kule kijijini mwetu, tulikuwa na mkutano tukaita makanisa zote Kenya, wandugu na wadada walikuja kwa wingi, tulikuwa karibu watu 700.
Mm.
Tukakaa tukasema wacha tuwe na madarasa.
Mm.
Tuwe na madarasa. Wakapanga watu.
Ndio.
Brother, unaweza kunikumbusha? Unajua mimi sasa mimi sio mwalimu lakini nafanya fanya tu hapa.
Sawa, haina shida.
Tulikuwa na darasa kutoka mwaka 8,
Miaka 8.
miaka 8 ama 10.
Saba
Mwaka 7 hadi ngapi?
15.
15.
Hiyo ni 115.
Hapana, si ndio nakwambia nikiingia hapa nitaleta shida. Heri niwache tu. Mungu amekataa. Haya. Alafu hiyo lingine ilikuwa
16, 15,
haya, kuanzia 15, 17.
17,
Alafu 18, 25.
18, 25.
Alafu
Kulikuwa 25, 35.
hadi 35. Alafu
Kulikuwa na hiyo inaanza 35 mpaka 58 hapo na 9. 60 mpaka mwisho wa dahari.
Jamani, tulipofanya hivyo hata hawa walikuwa pia na
Ndio. Sawa. Mm.
Na shida.
matatizo yao.
Na shida.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bado
Tulipowatenga tukaweka mahali, tukasema jamani, semeni mashida yenu tuwasaidie.
Sawa. Ndio.
Wana shida pia, mtu wa 60
Ndio.
ana shida.
Mm.
Hawa vijana wadogo tukapata shida zao na walijisikia vizuri sana,
Sawa. Ni kweli.
wakawa huru, wakauliza maswali zao, wakasaidika. Hivyo hivyo yote mpaka huyu.
Mm.
Huyu pia ana shida ndugu yangu. Usiseme wewe mzee nini wewe, ana shida. Sasa mimi sishibi siku hizi.
Ndio. Ndio.
Mke wangu siku hizi alijali, yeye kazi yake kwenda kubeba beba watoto huko.
Sawa.
Naenda kwa vijana yake anabeba mtoto kwa wajukuu.
Beba wajukuu.
Tukapata shida zote.
Ndio. Amina.
Dada, Hiyo mambo ya kufatafata vijana wako ni wako.
Watoto wajukuu.
Ibrahimu, Sara alikaa na Ibrahimu mpaka mwisho wao.
Yes. Hey.
Kwa hivyo ukianza kufatafata watoto ni roho ya kabila yenu ama ya ukoo yenu. Hiyo sio neno.
Sawa.
Kaa na mume wako.
Ndio.
Kaa naye. Mlianza wawili, mtamaliza wangapi? Usimuache.
Ndio.
Usimuache.
Amina.
Ati unajua mke ya kijana wangu anajifungua ako mjamzito, nataka niende nikae. Nimeshuhudia hata hapa Singida.
Naam.
Mama anawacha mzee hapo, anaenda kukaa mwezi mmoja na nusu akichunga mke wa mtu mwingine. Wacha wapambane wenyewe.
Wao.
Unamsaidia nini mwanamke? Wacha apambane.
Ya. Mwenyeji wake.
Mtoto ni wake, anataka nini? Ang'ang'ane mwenyewe, afanye ujirani na watu, apate marafiki yake huko.
Ya.
Sio kutoa mke wa mtu nyumbani. Mke wa baba yako unamtoa nyumbani. Mama njoo unisaidie. Hata wewe kijana una akili.
Una akili
Yaani unaweza kuambia mama yako njoo unisaidie, mke wangu anajifungua.
kweli?
Unakaa na mke wa mtu mwezi mbili. Unamnenepesha, anakula tu, kula mpaka anakula chakula ya mtoto. Na mzee anaumia hapa. Kuna mambo yanatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama unafatafata vijana wako, wewe ni mwanamke mbaya.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako ni kumtunza huyu mzee.
Naam.
Vile ulianza kumtunza, mtunze tu mpaka mwisho, mpaka Mungu afanyaje?
Yes.
Awatenganishe. Na mkikaa vizuri mtakufa siku moja, hamtakufa mbalimbali.
Yeah.
Nimeshuhudia watu wakipendana vizuri,
Ndio.
Yes. Wanakufa sana sana.
wakipendana kabisa vizuri hivi, wanakufa siku hiyo.
Moja.
Mnaenda vizuri,
Ndio.
mnaingia mbinguni siku moja.
Eh. Ndio ilivyo.
Unajua hawa wazee hawaongei, watakuwa na jamaa. Sasa kijana amechukua mke wangu na hawezi ongea kwa sababu utaongea huyu pia kijana amekuwa dume.
Eh.
Anafanya kazi Dar es Salaam, ukicheza hutapata sukari. Kwa hivyo yaani unakubali kila jambo anachosema. Mtoto mdogo. Muweni tayari kusikiza wazazi wenu hata kama hawana hela.
Naam. Ndio.
Alikuzaa wewe.
Ndio.
Sijali ni kafiri, bado ni baba yako. Usicheze nayo ati kwa sababu ni mlevi ama nini. Ni baba yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh. Ndio hivyo.
Sasa huyu ndugu anaongea nini?
Eh, ndio haya.
Anatuletea mambo ya kwenda milele. Hiyo ndio mambo ya milele. Nafikiri milele ni nabii ametuambia kama hubiri mambo hayo, basi hauko unahubiri nini?
Hahubiri injili kabisa.
Sasa tunyamazie tuhubiri umilele na dada amewacha ndugu.
Eti mitatu
Anateseka mwezi ngapi? Anaenda kugandaganda tumbo ya mke mwingine.
ya mwenga.
Rudi kwa
Wahi mapema.
Anaitwa sio sawa. Katika jina la Yesu Kristo. Rudi kwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Ndugu alitufundisha kuhusu mama moja alikuwa na miaka 82.
Yes. Naam.
Muamini.
Naam.
Anaomba kila wakati, anaombea watoto wake.
Mm.
Alafu hapa yeye hakukuwa na mwanamke maid, nahitaji mfanyikazi msichana wa kusaidia.
Mfanyakazi.
Alifanya kazi zake yeye mwenyewe kwa nyumba. Mnafanyanga hivyo, alafu kinyang'anywa mume unaanza kukasirika.
Ndio.
Unaleta msichana kwa nyumba, hata hiyo mama hakuna akili. Unaleta huyu ni mwanaume.
Eh.
Wacha niwafundishe jambo hili.
Sawa.
Unajua hawa watu wa mitara wanafikiri mitara ni kujilimbikizia wanawake. Hiyo sio mitara. Nafikiri nilete kitu hiyo vizuri kule.
Yes, yeah.
Hiyo sio mitara. Wanaikosesha. Mitara ni sheria ambayo Mungu ameweka ndani ya
Yes.
Kila dume.
kila dume.
Sawa.
Wanaume wote akiona mwanamke hivi akili yake inafanyaje? Hiyo ndio kwa sababu neno nasema wanawake wajifanyaje?
Wajipambe.
Wajistiri.
Yeah.
Lengo ni nini?
Ndio.
Huyu dume ameundwa hivyo.
Hivyo hivyo.
Sawa.
Ndio.
Sijali umeokoka kiasi gani.
Kabisa.
Nabii akaweka msalaba kwenye gari lake. Akiona mwanamke amevaa vibaya, anarudisha macho yake kwa msalaba. Ni nini hicho? Ni sheria.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Wale wandugu wa mitara wakasema ni kujilimbikizia sasa, kusanya. Sio hiyo. Sio hiyo.
Amen.
Sasa anasemaje? Polygamy to all, si ndio?
Mitaala kwa wote, wanyama na wanadamu.
Beast na Sasa wanyama wanaoa. Kama ni kuoa, wanyama wanaoa. Mbwa inaoa. Nabii anasema mitara kwa wanadamu na kwa wanyama.
Na wanyama.
Sasa nakuuliza swali, wanyama wanaoa?
Sawa. Hapana.
Basi sio ndoa, basi hiyo kitu sio ndoa.
Sio ndoa.
Hiyo sio ndoa.
Amen.
Naona ndugu vile tunaendeshwa na watu wamechafua tu ujumbe. Ongoja Mungu akufunulie na uwe karibu kusikia mwenzako.
Kabisa. Kweli.
Mitara sio ndoa. Hii ni siri kubwa. Wandugu, kama una uwezo utafundisha. Mimi nafundisha kidogo na kwenda, sikai pale sana, lakini naielewa. Mitara ni nini?
Amen.
Ni sheria iliyo ndani ya kila dume.
Ndio.
Hata kama ni mzee kama mimi hivi, usipojichunga utajikuta unataka kuchukua msichana mdogo hapa.
Sawa. Ndio.
Utampeleka wapi? Nguvu imeisha, utampeleka wapi?
Kabisa. Ndio.
Nimepitiliza.
Ni kweli.
Si tunasema kwani kwa daktari si unaambiwa yote? Hapa hutaki tuseme, huko kwa daktari unaambiwa yote.
Ndivyo ilivyo.
Mtu umeisha, unachukua wapi mtoto mdogo huyu? Alafu unaanza kaa pale unakaa ama watu wanataka mke wangu. Kwa sababu huna kitu cha kuchukua. Miaka ikishaenda achana nayo. Mke wako akifa na wewe miaka imeenda, miaka 50 60, achana.
Amen.
Utajiletea shida. Utajaza mambwa kwa nyumba. Sisemi uongo.
Amen. Ndivyo ilivyo.
Hiyo mchungaji wako hawezi kusema. Hiyo ni ya kwangu.
Sawa.
Ndio unaona msinikatae jamani, kuna mambo pia mimi husema ambayo mchungaji yako hatasema.
Hallelujah. Sawa.
Hana neema ya kusema.
Sawa. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Brother Ibra. Ati mitara sasa, ati mitara kwa wote. Sasa anaanza kuoa. Najiingiza katika taabu. Mara nyingi nasemanga ukiwa na wake wengi kuenda mbinguni ni bahati bahati. Ni ngumu. Sababu lazima utalaumiwa.
Ndio.
Utaweza kuwatosheleza wewe? Kwani wewe ni Yesu? Utaweza? Huwezi. Ukipata msichana mnyaturu atakutembeza tu mpaka utasahau wale wengine. Ndio Mungu akasema naona hawa. Paulo akawa mjenzi mkuu.
Naam.
Kuna kitabu kingine nasema mjenzi study, sio mjenzi study. Mjenzi
Mkuu wa wajenzi.
mkuu wa wajenzi.
Ndio.
Yaani ukiona Paulo hapa anawatembeza hao wote mpaka Branham. Hakuna mtu anamfikia huyu. Hiyo ndio jambo nataka niwaambie.
Ndio.
Paulo huyu ndiye alikuwa msingi, naye ndiye aliyetuletea injili kwa mataifa.
Amina. Amen.
Kama ingekuwa yeye, si hatungekuwa na injili.
Ni kweli.
Sasa leo unaamka unamuonesha kidole.
Eti.
Chochote Paulo alisema, dada yangu, utakutana naye. Siku ya hukumu utakutana naye.
Ni kweli.
Dada Branham si aliuliza?
Kama Paulo.
Akauliza, akaambiwa wa Paulo ataenda. Akasema kama wa Paulo ataenda, mimi huyu nimehubiri sawa sawa na nani?
Na Paulo.
Nakuuliza wewe, unahubiri sawa sawa na Paulo leo? Angalia mambo yako. Umeleta mambo ya kusuka kanisani.
Ndio.
Paulo anakataa. Simpe mwanamke, simpe wanawake ruhusa kufanya hivi.
Ne.
Petero naongeza ushahidi ya pili.
Ndio.
Endelea dada yangu, endelea na wahubiri wenu, sijui wanatoka wapi. Mimi sitapinga.
Sawa. Sawa.
Endeleeni.
Sawa.
Mimi nanawa mikono yangu.
Amen.
Naenda zangu.
Haya.
Wanaitwa sio sawa.
Ndio.
Kitu Mungu amekataa, Mungu amekataa. Na hatuna kitabu kingine. Je, dunia hii itahukumiwa na nini?
Na Biblia na neno.
Siwacha tuthibitishe jambo hilo. Dunia itahukumiwa na nini?
Na neno. Na Biblia.
Na Biblia.
Na Biblia.
Sababu unajua ndugu, ukisema neno watasema hii ndio neno.
Ah, okay.
Hii sio neno kwanza. Ujumbe sio neno. The spoken word sio neno. The spoken word ni tochi. Hii ujumbe ni tochi tu.
Ufunuo ni tochi.
Amina.
Unapoiangaza kwenye Biblia inakusaidia kuelewa nini? Biblia.
Amina.
Si ya kwamba utaondoa Biblia na kuweka kando. Utakuwa mdhehebu wewe.
Ndio.
Kwani mdhehebu ni nini? Si ni kukataa neno?
Ndio.
Wacha kutuchanganyisha. Deus, mimi naenda zangu nyumbani. Unajua sio lazima nije hapa.
Na.
Yaani tuambiane ukweli. Sababu sitaki kesho nihesabuliwe makosa ya kwamba nilishiriki.
Amen.
Mimi sitaki hiyo. Wacha niwaambie, nimekuja kwa kazi ya baba yangu.
Amen.
Nilisema ya kwamba mtakuwa nyinyi wageni hapa.
Ndio.
Tukianza kuzungumzia mambo ya baba yangu, mtakuwa wageni. Mtarudi kwenye mapango zenu. Hata wakati ya Yesu walirudi katika mapango zao. Walikuja wengi wakati wa miujiza, wakati neno lilipanda walirudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kufanya neno la Mungu kuwa kitu cha bure.
Ni kweli Bwana Yesu.
Unadharau neno la Mungu.
Kweli Bwana.
Paulo anasema hapa, anasemaje? Kama ingewezekana mtu asingeguza mwanamke. Si anasema hivyo?
Eh.
Na yeye ndio mjenzi nini?
Mkuu wa wajenzi.
Mkuu wa wajenzi.
Amina.
Hakuna mwingine ambaye alipewa jina hilo, ni yeye, na ikaandikwa katika neno la Mungu. Na Yesu mwenyewe akasema katika kitabu cha mwisho ya kwamba mtu asiongeze wala asifanyaje. Sio Yohana, Yesu mwenyewe
Amina.
ndiye aliyeleta hiyo ufunuo na kusema, namshuhudia kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki, mtu asiongeze wala asifanyaje, asipunguze. Wewe unachukulia Biblia kuwa ni jambo ndogo. Nataka nikukataze leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Biblia ndiyo jambo kuu. Lazima tuongeleze watu wetu waende nyumbani. Mimi sina ushirika hapa, si ya kwamba nataka ushiriki hapa. Mimi nataka tu jamani, siku moja tukutane wapi? Ng'ambo ya pili.
Amina.
Wanisalamie pia nami kama vile walivyosalamia Brother Branham alipopelekwa kwa kiwango, akakutana na msichana mmoja karibu miaka 20, akamsalamia akasema, dada wewe ni nani?
Ndio.
Nasema mimi ndio ulionihubiria nikiwa na miaka ngapi? 90.
Tisini.
Si nitafurahi? Kwa nini nifanye kazi ya hasara? Nitafurahi nikifanya kazi iliyo bora. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Brother Deus, angalia, nataka tu niongee kwa sali moja tu. Sali moja na nusu itanitosha kwa sababu nataka ndugu zangu waseme. Tuna maneno muhimu na kwa sababu hatujui kama tutarudi hapa.
Ni kweli.
Hatujui ndugu yangu Deus.
Kweli.
Hakuna mahali imetiwa mihuri ya kwamba nitarudi hapa. Ni kwa neema tu. Kama Mungu atatujalia twende salama tutarudi.
Amen.
Lakini elewa, yawezekana kunyakuliwa itendeke kabla hatujarudi hapa.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima niseme maneno yangu kwa uzuri. Nisipatikane kesho na makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Biblia imechakaa. Yaani ndugu yangu, unataka kusema Biblia imechakaa? Unataka kusema Biblia sio neno la Mungu? Unataka kutupeleka wapi?
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Brother Branham alikuwa na Biblia yake wakati malaika wa Bwana alimshukia kule Tucson, kukawa na mangurumo makubwa sana, akafikiria kwamba pengine ni wakati wake wa kufanyaje? Wa kuondoka.
Wakuondoka. Yes.
Akasema, oh jamani, Biblia yangu hii kama kijana yangu angepata aitumie.
Amen.
Mwaka wa 63 anasema Biblia yake, angali anaidhamini Biblia mpaka akalala. Leo wandugu hawaidhamini Biblia. Nataka niseme hivi, nimeshuhudia wandugu ambao anashika hivi kule katika mazishi,
Mazishi.
Msiba.
kwenye msiba anafanya hivi tena, anaweka ujumbe mkono wa kiume, anaweka Biblia mkono wa kushoto.
Kushoto.
Madharau kiwango hiyo. Je, nabii aliwahi kufanya hivyo?
Hajawahi.
Ama mmeanza maneno yenu barabarani jamani?
Maneno.
Tufanye kile nabii alifanya, tuseme kile nabii alisema. Sasa unafika hapa ndugu yangu Deus hivi, alafu anafanya hivi. Usipoamini Brother Branham utaenda kuzimu. Iko maneno ya namna hiyo.
Bali.
Usipoamini Mungu
Amen.
utaangamia. Sio Brother Branham.
Ndio. Ndio.
Msipitilize Father Brother Branham.
Kweli Bwana.
Kama angeshuka hapa, angekubali mambo yetu, angekubali.
Kabisa. Amina.
Tunafanya mbaya. Tuhubiri neno. Kila mhubiri hawa na Biblia yake. Ukitembea mtaani, tembea na Biblia yako.
Mm.
Utapata watu. Sababu watu hawaelewi mambo yako haya.
Kabisa.
Hii ni mambo ya nyumba
Sawa.
Sawa, ni ya kanisa, ya kanisani.
ya ndani.
Mm.
Na hii ndio jumla ya mambo. Tunasoma ndani, tunasoma nje.
Amina.
Brother, mtu anashika hivi kabisa ndugu yangu. Na anaweka Biblia mkono wa kushoto. Na anasema hii.
Jumbe.
Sasa anajivunia ati kwa sababu wameoa. Ati ameoa wanawake tano na yeye ni pastor. Kwa sababu sasa si Biblia inakataa.
Eh.
Sasa inabidi aiteremshe hii.
Ah. Eh.
Sawa.
Ndugu, tumekutana na mama. Hii imenifanya niwe na wake tano.
Ndio. Ndio.
Mmoja akiwa mgonjwa, basi wale wengine wananiendesha tu.
Wanafika.
Na wewe pia utakuwa mgonjwa. Utaumwa tu siku moja. Ngoja, hiyo wake zako watakuwa kama ya Daudi. Usicheze. Usicheze, tuliandikiwa sisi kila kitu.
Ndio. Ndio.
Utaweza wake wawili watatu, utaweza kwanza tuje tu kwa utaweza.
Hamna.
Acha kujifanya ndugu yangu.
Ni kweli.
Pata shida tu. Utaweza? Wanawake wa sasa hawa Dar es Salaam, umetoa mjiramba hapo chini hapo.
Eti. Eti.
Oh, samahani jamani, sasa samahani.
Huo ni kweli.
Lakini bado inabaki ukweli.
Neno.
Lakini bado inabaki nini? Nikisema samahani usifikiri ninawachilia, nasikilia.
Ni sawa.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Nataka nisome nikulu moja hapa. Ndugu yangu kanisomee nikulu moja hapa. Sasa tungeendelea wiki tatu tena ama tufanyaje? Sababu hii maneno.
Hamna shida.
Wacha mambo hamna shida. Hiyo ni Kitanzania bwana.
Nimesema
Absolute yakini. Yakini ndugu yangu, nataka tusome yakini. Bwana wetu asifiwe sana.
Ya mwaka gani?
62 12:30 asubuhi, para ya 115. Si niliwaambia hata hao walikuwa na shida zao. Bwana wetu asifiwe sana. Dada ameniwacha, naenda kaa na kijana yake.
Hii haina paragraph ya Kiswahili. Ya Kiingereza ndio na paragraph.
Eh?
Ya Kiingereza ndio na paragraph hii.
Sasa Kiswahili haina, tafuta mahali inasema and if the sensation ama blueprint utapata tu. If the house goes up contrary to the blueprint.
Sasa.
Bwana wetu asifiwe sana. Wadada mnajisikiaje? Mnajisikia vizuri? Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuwa kwa wakongwe kama mke wa mchungaji, hiyo maneno wachana hao vijana, mtu akae na mke wake ateseke. Hata hiyo jamaa aende ampigie mke wake, kwani kuna shida gani?
Haipo shida.
Si ni mke wake, mtoto ni wake, mke ni wake, uliingilia wapi? Kila mtu abebe msalaba wake. Sasa utaweza wanaume saba, utaenda kwa hii, huyu pia anasema mama, ukimalizana na huko kuja kwa yako, utatembea barabarani mpaka wanaume si umewazaa saba saba, si ndio?
Eh. Eh.
Sasa huyu mwingine akiona umeenda kusaidia ule atasema ni mapendeleo, itabidi kuja pia usaidie huyu uende, kwa sababu hao wake zao wanapata mimba kila kila mwaka.
Ndio. Eh.
Sasa ni siku gani utakaa kwako? Nasema uongo jamani?
Haiko sawa.
Mama uje pia usaidie mke wangu. Sijuzi ulikuwa Dar es Salaam ukisaidia mke wa Joseph.
Sawa.
Ukifanya huruma dada, utaishi nje.
Kabisa.
Waambia mimi niliwalea. Mama yangu alikuwa anasema niliwalea, nilibeba mume wako, siwezi kubeba watoto tena.
Basi unampa hii mtoto msichana akili. Unajua lazima afanyaje? Kaka Mungu, huwezi kuwa mama ya kusaidiwa.
Ndio.
Hiyo kitu muende muache kabisa.
Ndio.
Wamama wameanza safari barabarani, wanawacha wazee nyumbani, wazee wanakufa kwa shida. Naenda kushughulikia kijana yangu. Oh, unafikiri hiyo sio injili? Ni injili. Ndugu yangu, umeipata ndugu yangu? Sawa, anzia hapo. And if the sensation that you have had,
Na kama mtu fulani na kama mshtuko ambao umeupata, na kama mtu fulani huenda ikawa ni mshtuko wa kweli wa Biblia, na mtu fulani amejaribu kulieleza vingine akisema mambo hayo ni ya wakati uliopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tahadhari.
Mnasikia jamani? Mambo haya, yani kama mtu akipata hali fulani na apate mtu amwambie mambo haya ni ya wakati uliopita. Ati mambo ya wanawake kuhubiri ni ya wakati uliopita. Ati mambo ya kushuka nywele hiyo ni ya Paulo. Ati mambo ya kutii mwanaume hiyo imepitwa.
Sawa.
Ndio yako anatuambia. Ehe, ndugu yangu.
Tahadhari.
Ehe.
Ni kweli.
Ndio.
Tahadhari.
Ehe.
Lakini kuna njia ya kufahamu.
Ndio. Kuna njia ya kufahamu ukweli, ndio.
Ijaribu kwa neno.
Amen.
Uijaribu kwa nini? Na neno ni nini?
Biblia.
Biblia.
Neno ni Biblia. Atasema hapo nyuma, nawaambia nataka munitikie neno ni nini?
Biblia.
Ukitaka kufahamu huyu mtu anakuambia kweli, rudi kwenye neno. Kama haiendi na neno, jihadhari. Hebu endelea ndugu yangu.
Hiyo ndiyo ramani.
Mnasikia jamani, hiyo ndio nini?
Ramani.
Ehe.
Kama nyumba inakwenda kinyume cha ramani, kontrakta ataibomoa na kuijenga tena.
Ndio. Ndio.
Lakini inapaswa iambatane na ramani.
Ndio.
Haidhuru tukio lako ni gani basi, kama kitu fulani ndani yako kinakwambia Biblia hiyo sio kweli, kwamba uwezo wa Mungu, mitume, manabii na walimu na wachungaji na matunda ya Roho si yale yale kama ilivyokuwa wakati alipowamiminikia mitume katika Pentekoste, kuna kasoro katika yakini yako.
Ehe. Ndio. Amina. Umesikia jamani? Kama anasemaje ndugu? Kama nini?
Anasema kama kitu fulani ndani yako kinakwambia Biblia hiyo si kweli,
Ehe. Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Eh?
Kwamba uwezo wa Mungu, mitume, manabii na walimu na wachungaji na matunda ya Roho si yale yale kama ilivyokuwa wakati alipowamiminikia mitume katika Pentecost.
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Karama 9. Ehe. Hapa uzuri mmechorewa hapa. Hapa. Kama sio yale ni namna gani?
Kuna kasoro katika yakini yako.
Umesimama mahali sio sawa.
Ni kweli.
Si nabii ndio yako anaongea?
Hiyo ni nabii.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Ehe, endelea.
Hapana budi imefungiwa kwenye kanuni ya imani ya kidhehebu badala ya kufungiwa kwa Biblia ya Mungu.
Amina. Amina. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Biblia ingali kitabu hai. Sitaki kwenda mambo mengi. Biblia ingali kitabu
Hai.
na mshauri kila mtu anunue Biblia yake.
Ni kweli.
Licha tu ya kwamba huwezi kuelewa Biblia isipokuwa nabii akufanyaje? Haimuliki. Hili ni tochi, sio Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nisome nikulu hii. Na hata naweza kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Deus atapanga siku yake. Lazima upange brother, ubebe mzigo mwenyewe. Usibebee mzigo. Na hawa wadada, yani kwani sisi watu wawili hamwezi kutukaribisha, watu wawili tu.
Tunaweza.
Na shangazi yako unamkaribisha, mtoto wa mjomba juzi ameishi kwako. Karibu sijui, Shemeji wako ndugu ameishi kwako, anakula kuku na nini na wala hata kusaidii mambo ya Mungu.
Hamna.
Sisi ni zaidi.
Amen.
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 Amina. Brother Deus, fanya yako rasmi, tunakuja hapa. Ili nao pia wakuja wakuombe ya kwamba Bwana uje huko kwetu.
Amina.
Ndio. Wewe pia ukuwe bosi. Si ndio?
Ni kweli.
Sawa sawa ndugu yangu.
Kweli.
Wacha nimalizie hii nikulu jamani. Hii mambo ni matamu. Nikianza
Matamu sana.
saa hii inatafuta saa 6 ya usiku.
Sawa. Ndio.
Sasa si nitadhulumu hawa ndugu. Bwana yetu asifiwe sana. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Nitadhulumu.
Ndio.
Lakini nimewaonyesha. Ninyi mfanye
Mpango ni kweli.
Bwana yetu asifiwe sana. Tuje tukae hapa siku ngapi?
Amina. Siku 5. Ndio.
Na wacha niwaambie,
Mm.
sio gharama, sisi sio watu wa gharama.
Mm-mm.
Kama utafanya gharama ni wewe mwenyewe.
Sawa.
Na usikuwe basi mchoyo nikisema hivyo.
Sawa.
Lakini unajua iko mtu ukimwambia unasema wao ndugu wazuri.
Hawana shida.
Hawana shida. Alafu naweka watu kwenye mabati kule juu.
Three.
Na shemeji yako umemweka vizuri. Shemeji tu umemweka vizuri.
Haleluya.
Amen.
Haujajua dhamana ya ndugu yako.
Yes.
Ndio.
Lakini sisi tuko tayari kwa hali yoyote,
Ni
Yes.
mradi watoto ya Mungu wakiwa hapa.
kweli. Amina.
Tukiwaambia hali ambayo tulikuwa nayo huko mtacheka.
Eh?
Lakini ni kwa ndugu zetu. Na ninapenda huko, nimewaambia tena nitarudi huko tu.
Ndio. Sawa.
Nikifika tu hapa ile siku ya ziara naenda huko mahali tunalalia kwa nyasi.
Sawa. Mm.
Walipandisha juzi wakatupa magodoro, nikaambia mungewacha magodoro, mungetupa tu tulalie hizi nyasi.
Mm. Ndio.
Ndio tutakuwa tumeshiriki na nyinyi.
Yes.
Unajua unaposhiriki na mtu unashiriki na yeye hali yake.
Yeah. Mateso yake.
Tunapoenda msibani, kuna siku hizi watu wanapoenda msibani, napata wanawake wamepaka rangi kwa mdomo na wananunua kitenge safi mpya. Sasa ule mama wa msiba kweli atakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Lazima wewe nawe ufunge kama yeye, ukae kama yeye.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kwenda msibani.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Tafsiri halisi ni kuenda kukua kama yeye, ni kushiriki uzito ambaye ako nayo.
Yeah. Ndio. Shiriki shida ile. Ndio.
Sasa utapata wasichana wako pale kajipatia Bwana msibani.
Yes.
Kwani msiba itakuacha wewe?
Amina.
Yaani Bwana umepata wapi? Msibani. Ndugu umepata mke wapi? Msibani. Sasa basi anaenda kwa matanga kupiga kwenda anapata bibi.
Anapata mwanamke huko anaoa.
Ipata mara moja. Hapo sio mahali pa kupata mwanamke.
Pale pa huzuni.
Mwanamke unapata kwa Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Ile ya msiba hiyo ni mwanamke alikuwa amejipodoa.
Sawa.
Akakukaanga.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna manikulu wa ndugu wa wasomi, lakini sisi tumejaliwa kusoma.
Yeah.
Sawa.
Unajua mtu anaweza fikiri ni maneno yangu. Kuna nitakupa ujumbe wa kusema hivi.
Sawa.
Kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuua mwanaume.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Unaona akitembea hivi. Kazi yake kubwa nani? Ni muuaji kumuona hivi.
Mm.
Kama sio binti wa Mungu ni muuaji.
Ni kweli.
Mtu apake rangi mdomo na kuweka vitu hapo.
Mm.
Yaani ukimuona, mimi nakumbuka, unajua tumesahau brother. Kuna miaka za nyuma, miaka zetu, wale wanawake, yani wale mashetani katika masinema walikuwa ni wanawake hao wenye wanapaka rangi hivi.
Yes. Yeah.
Sasa walikuwa wanaendea watu hivi. Watu wanaogopa.
Eh.
Leo ati ndio mtindo.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo marasta hizo. Wewe unakumbuka ndugu yangu? Wakati wa sinema si wale walikuwa wanaitwa wachawi na mashetani walikuwa wanavaa hivyo.
Mm. Eh. Eh.
Najua hao wadogo hawajui, sisi tuliona.
Na sisi tuliona.
Ndio.
Sasa leo ndio wamevaa hivyo barabarani.
Ndio. Amen.
Tuna uwezo wa kufuatilia na kuangalia na kulileta jambo hilo hapa.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wacha nisome nikuli hii nifunge. Ni kama nimemaliza saa 1:30.
Sababu nilikuwa natafuta saa 6 lakini haitawezekana. Saa 6 usiku. Brother Deus, unaonaje hii maneno? Sasa ndio tunaanza tu, taka tuanze. Hatujasoma neno. Tunaanza alafu inaisha hivyo. Lazima upange wakati wako. Jamani, msaidieni mchungaji. Mpanga wakati wenyu, tuje hapa tukae tu. Bwana yetu asifiwe sana. Hii ni siku ya kuuza sera tu.
Ndio.
CCM wanakuja wanauza sera, sijui nani anakuja kuuza sera, tumeuza sera. Sasa itabidi uingie kwa chama sasa. Upewe kofia ya chama, upewe sweta ya chama, basi sawa sawa. Lakini sisi tunatangaza habari njema.
Amina.
Na nataka niwaambie sisi hatujakuja hapa kubadili kanisa ya mtu. Hatuna haja na kanisa la mtu.
Amen.
Kwani kwa siku moja hii utanifuata nikupeleke wapi? Fata maneno haya ninayosema kama ni neno la Mungu.
Amen.
Mimi sio kitu. Fateni neno la Mungu.
Amina.
Wacha nisome nikulu hii nimalize. Niwaachie wa ndugu zangu waweze kuwasalimia. That is rapture.
Unyakuo.
Unyakuo. Bwana yetu asifiwe sana. Unyakuo 75. Hey, Bwana yetu asifiwe sana. Ona chakula. Bado yote. Wadada tutafanyaje? Ona chakula. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini tuliambiwa huwezi kumaliza ghala ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kumaliza.
Amina.
Tutaiachia tu katikati. Asante. Ndugu, umeipata?
Sasa kitabu hiki kiliandikwa.
Ndio.
Lakini basi kumbuka.
Kumbuka.
Kilitiwa muhuri kwa muhuri saba.
Ndio.
Na mihuri hii saba haikuwa ifunguliwe. Ufunuo 10.
Ndio.
Hadi kule kutangaza kwa yule malaika wa mwisho mwanadamu hapa duniani.
Mwanadamu. Ndio, ndio.
Ufunuo 10:7 unaona?
Ndio.
Na katika siku za kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa mwisho, malaika wa saba, siri ya Mungu itatimia katika wakati huo.
Ndio. Ndio.
Hiyo na huo ndio wakati tunaoishi.
Ndio.
Sote tunajua tunaishi katika wakati wa Laodikia.
Ndio. Ndio.
Kamwe hakutakuwa na wakati mwingine zaidi.
Ndio.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tunaishi katika wakati wa Laodikia.
Ndio.
Na hii mihuri saba ambayo imeshikilia kitabu hicho ni siri kwa watu.
Aha. Ndio. Hawajui.
Kinapaswa kufunguliwa katika siku hiyo.
Ndio.
Hivyo ndivyo alivyoahidi.
Aha.
Sasa haitakuwa ni jambo lolote nje ya neno.
Sasa hapo nataka uende polepole. Hapo ndio mimi nilitaka tu hapo. Sasa hizo siri ambazo zitafunuliwa na mjumbe wa saba iliahidiwa hivyo.
Sawa.
Anasema itakuwaje?
Sasa haitakuwa ni jambo lolote nje ya neno.
Ndio. Unasikia wadada?
Naam, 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 naam. Amen.
Nani anakuambia mambo hii yenye unafanya ambayo neno linakataa?
Sawa.
Nani amekuambia?
Ni nani?
Branham alituambia. Branham ni nani? Wacha niharibu maneno. Branham ni nani? Mungu ni nani? Yesu akisimama hapa, Branham asimama hapa, utakaa mgongo wa nani?
Kwa Yesu.
Haujui mume wako. Wacha niharibu maneno. Huyu Branham huyu ndiye aliyemjaribu malaika wa Mungu.
Naam.
Bwana yetu asifiwe sana. Si wacha nimalizie hiyo. Wacha nimalizie hiyo tu sasa. Samani sasa. Inaanza kukua tamu. Wacha nimalizie hiyo. Unajua sema ndugu, naweza semaje? Unajua watu wanaogopa Branham. Usiogope Branham kama Pope. Branham ni ndugu yako.
Ndio.
Wandugu walimuuliza maswali. Wewe wasemaje? Kama angekuwa angali mpaka leo, si bado tungemuuliza nini? Sio kukaa hivi. Vile watu wanakaa kwa Pope, wanakaa hivi.
Kwa hofu.
Pope, wana hofu sana.
Kwa Papa.
Kwa Papa,
Ndio. Ndio.
Branham si hivyo. Branham ako tayari kujibu maswali yote kulingana na kile alifundisha.
Amina.
Wacha nimalizie hiyo. Ndugu, fungua Be Not Afraid.
Usiogope.
Yeah. Fungua hiyo, tumalizie hiyo sasa. Tumalizie hiyo tu. Kwani sijui kwa nini ikakuja hivyo. Bwana yetu asifiwe sana.
Oh, glory, glory to God. 63 06 07.
63 06 07.
Thank you Jesus.
Huwa hujatafsiriwa.
Umetafsiriwa ndugu yangu.
Tafsiriwa.
Umetafsiriwa vizuri sana.
Msiogope paragraph.
255. Sikizeni vizuri na nawachia hapo.
Na hapana wakati mmoja yule malaika wa Bwana
Mnasikia? Hapana wakati hata mmoja yule malaika wa Bwana Hebu ngoja ndugu.
aliyesimama pale
Aliyesimama pale, wapi hiyo wingu?
Tumuone hapo.
Ndio hiyo hapa. Alikuwa anaonesha malaika huyo. Ehe.
amewahi kuniambia hata wakati mmoja jambo lolote ila lililorudi moja kwa moja katika Biblia.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndugu yangu, unasikia vizuri? Ila iliyorudi moja kwa moja katika nini?
Biblia.
Ehe.
Na kulithibitisha kwa Biblia.
Na kulithibitisha kwa nini? Sasa unatupa wapi Biblia? Nabii wetu ndio anatuambia.
Sawa.
Sasa unatupa Biblia wapi?
Hapapo.
Endelea ndugu yangu.
Kama aliwahi kuniambia chochote kilichokuwa ni kinyume cha Biblia,
Mnasikia jamani? Ehe.
nisingekiamini.
Yes.
Ndio. Amen.
Sasa si ametia mwana wa Adamu katika jaribio. Anasema kama angeniambia jambo lolote lisilokuwa Biblia, ningefanyaje?
Usingemwamini.
Sasa unaamini Brother Branham kwa uoga? Hapana. Tunamweka pia katika jaribu. Yeye aliweka Bwana wetu katika jaribu. Hata sisi tutamweka katika jaribu. Sisi wengine tulimweka katika jaribu tayari, tukampata Brother Branham kuwa sahihi.
Ndio. Amina.
Hiyo ndio kwa sababu tumefuata ujumbe wake.
Ndio.
Ndio ndugu yangu, endelea.
Kweli.
Biblia hii ni kwanza, namna yoyote ya malaika ama chochote kingine ambacho kingeshuhudia chochote kinyume na neno hili usikisikilize.
Aha. Ndio. Ndio. Na Biblia hii, ehe.
Hallelujah.
Jamani, ni mimi ndio nasema.
Amen.
Kama mtu yeyote, sijali ni nani, sijali yeye ndiye alileta ujumbe Tanzania.
Sawa.
Sawa, kuna hiyo majivuno sana ya kwamba mimi wandugu, mimi mwaka wa 71 nilikuwa nimepokea ujumbe.
Sana.
Watu wanapiga makofi. Kwani 71 ni nini? Unapiga makofi mwaka 71. Tunataka uhai wako leo.
Amina.
Unafanya nini leo? Jambo la leo ndio itakuingiza, sio wokovu ya miaka hizo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijali jinsi linavyoonekana halisi, hili ni sahihi, daima ni sahihi.
Ehe. Ndugu Deo, hili ni sahihi na daima litadumu nini?
Sahihi.
Endelea ndugu yangu.
Joseph Smith aliona malaika
Hebu ruka chini kidogo hapo kwa sababu ya muda. Chini kidogo hapo.
Yule ambaye huzungumza hapa hana budi, haipaswi kuwa ni chochote dhidi ya neno hili,
Ehe. Ehe. Jamani, mnasikia ile ambalo linazungumzwa hapa, hata katika kanisa hili la ndugu Deus, haipaswi kuwa kitu chochote dhidi ya neno.
dhidi ya neno hili,
Amina.
Yaani tafsiri rahisi, dhidi ya Biblia.
Amina.
Endelea ndugu yangu.
halina budi kuambatana na neno.
Ndio.
Na kama hivyo nisaidie, sina wakati wa kukaa hapa
Ningewaeleza sana.
kuwaambieni na usiku baada ya usiku.
Ndio.
Lakini mambo mnayoyaona yakifanywa, ninaweza kuyathibitisha kwa maandiko.
Ndio. Hebu koma hapa. Mambo yote Brother Branham amefundisha yote anaweza kuwadhibitishia kwenye nini?
Amina. Kwenye maandiko.
Hakuna kitu ya nje. Ehe.
Amina.
Kama wewe huzichukua kanda,
Kama unasoma makanda zake unasikiza.
unajua hilo ya kwamba ni tena na tena, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
Ndio. Kutoka mwanzo hadi anatembelea tu ndani, hatoki nje. Ehe.
Inaelekeza hasa kwenye mti huu wa bibi harusi majira haya, Roho yule yule kurudi tena na tunda la Roho Mtakatifu kudhihirishwa, kuirudisha imani ya watoto kwa imani ya baba zao tena.
Ehe. Ndio. Kurudi tena Ndio. Ndio. Kitu gani jamani natendeka?
Amina.
Kitu gani natendeka? Ni jambo lile lile, kulirudisha imani ya watoto wamepotoka, kurudisha imani ya Watanzania kwa neno, kwa imani ya mwanzoni, kwa huyu jemedari.
Kweli Bwana. Amina.
ambaye anaitwa mkuu wa nini? Wa wajeshi.
Amina.
Ndio ndugu yangu, endelea, tunamaliza.
Ni kitu kile kile hasa kote kupitia Biblia kimetabiriwa kuwepo hapo, nasi hawa hapa mara baada ya ubatizo kushuka na mambo kama hayo, kunapaswa kuweko na kurejeshwa, na kurejeshwa.
Ndio. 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 Kunapaswa kuwekwa na nini? Urejesho ni jambo la lazima.
Amina.
Hii kanisa itanyakuliwa kama haijarudi mpaka mahali Paulo alikuwa. Kama mtarudi mpaka hapo na kusema tumefanana na Paulo, hamuendi.
Haleluya. Amina.
Mwongoje walimu wawaambie ya kwamba mtaenda. Mimi nasema hamuendi. Maliza ndugu yangu.
Kama hayo kunapaswa kuweko na kurejeshwa kwenye siku za mwisho.
Ndiyo. Endelea.
Pia enyi watu, msiairishe, angalieni huko nje kabisa katika siku za usoni.
Msiairishe jambo hili. Ndio, ndio.
Kwa kawaida hiyo hupita juu ya kichwa chenu, na ninyi hulikosa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Iweni tayari, kama ni maandiko yashikeni,
Iweni tayari. Kama ni maandiko mfanyaje? Yashikeni.
kama si maandiko achaneni nayo.
Ehe. Achaneni nayo.
Mnaona?
Isiwasumbue. Hata ikiwa ni chema ndiye amekuja nazo, achaneni nazo.
Amen.
Wacha tukoma.
Amen.
Tusimame jamani.
Amen.
Haleluya.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Oh, mema sana. Oh, amenitendea mema. Jehova Rafa amenitendea mema. Mema sana. Oh, ametutendea mema. Siku ya leo ametutendea mema. Mema sana. Oh, ametutendea mema. Jehova Rafa ametutendea mema. Mema sana. Oh, ametutendea mema. Jehova Rafa ametutendea mema. Mema sana. Oh, ametutendea mema. Siku ya leo ametutendea mema. Mema sana.
Amen.
Inatosha mchegeti.
Kweli Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante.
Ndiyo Bwana. Asante Bwana Yesu.
Baba, umetutembelea mchana wa leo, umenena na watoto wako.
Amina. Kweli.
Kama kuna mahali tumekosea, tunajua hautatuacha na makosa, lakini tuna uhakika ya kwamba kile tumenena ni neno lako.
Kweli Bwana Yesu.
Ponya watoto wako Bwana, ponya kanisa hili Bwana, ponya mchungaji wa kanisa hili, kwa sababu Baba tunakuhitaji katika maisha yetu.
Amina Bwana Yesu. Tuponye Bwana Yesu Kristo. Tuponye Bwana Yesu. Tuponye Bwana Yesu Kristo.
Baba, tazama, ninawaaga kwa neno lako, nikiomba ya kwamba Baba utakuwa pamoja nao.
Haleluya.
Asante kwa kusikia maombi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina Bwana Yesu.
Pigie Bwana makofi.
Amina Bwana Yesu. Amen. Amina.
Nalibariki jina lako Baba,